Kwa siku ya tatu mfululizo timu ya taifa ama timu za taifa huko Hammamet, Tunisia zinaendelea kuandikisha historia. Mathayo Mahibila anashinda medali ya shaba katika mashindano ya ufuoni ya Afrika makala ya pili ambayo inaendelea huko Tunisia. Ni furaha iliyoje! Wakati huo huo, dakika chache zilizopita, kwa muda mfupi uliopita, ni kwamba timu ya taifa ya vikapu ya wachezaji watatu kila upande imetinga fainali ambayo itaanza mwendo wa saa 12 kamili za saa za Afrika Mashariki, na vilevile tunasubiria kuona timu hii ambayo imeitandika Tunisia alama 14-10. Je, itafanya nini kwenye fainali? Maanake kuingia kwa fainali inamaanisha vitu viwili, utapata medali ya dhahabu au fedha. Hakuna kingine, tunasubiri medali moja hapo, fedha au dhahabu. Lakini dhahabu cha mno ni kwamba timu ya Mali tunasubiri kuwapiga wa kwenda nyumbani, yaani tufuzu katika mashindano ya dunia kwa upande wa kinadada vikapu, wachezaji watatu kila upande. Itakuwa ni furaha iliyoje kwamba itakuwa ni timu ya pili kufuzu kwa mashindano ya dunia huko Bali, Indonesia. Kwa sasa ni kwamba hapo kesho kutakuwa ni fainali ya kombe la Mozzartbet Cup. Je, itakuwa ni Tusker au itakuwa ni Kakamega Homeboyz? Studioni ninaye kamanda Kakamega Defence Force, jeshi la mtu mmoja, Collins, karibu sana.
Mimi ndio Kolo, KDF mwenyewe, Collins Lumumba, the commander in chief of the armed Kakamega Defense Force, Jeshi la Toto, and I was born a soldier, but I'm forced to be a fan simply because by bad luck I was born in Kenya, and once a soldier, always one.
Ehe. Ehe.
And also I'm inspired to aspire before I expire in the living memory of Kenya's iconic fan, the late Isaac Juma. Rest in peace, bro, until we meet again.
Ulizaliwa Kenya bahati mbaya?
Nilizaliwa Kenya kibahati mbaya, maana ningezaliwa nchi nyingine saizi ningekuwa mimi ni mwanajeshi.
Ulikuwa unafaa kuzaliwa wapi? Eh.
Kwa hivyo kuzaliwa Kenya ni bahati mbaya.
Mhm.
Unaona serikali imepandisha kila kitu, imesahau kitu moja, kupandisha mshahara.
Ehe. Niulize, we ni baadhi ya wajukuu wa King Wanga.
Unajua King Wanga ndio kuna ufalme inaitwa King Wanga kule Kakamega, lakini ningependa kukumbusha Wakenya kwamba King Wanga, ukiona bunduki yangu imeandikwa hapa King Wanga, ni kwa sababu unapata kwamba katika timu ya Homeboyz tumekuweko na kigogo mchezaji ambaye amekuja, yeye ndiye ameleta ile Homeboyz kufukuza vikombe.
We ndio umesalia tu.
Ukiangalia Alan Wanga, yeye ni King Wanga, ni mchezaji ambaye katika taifa la Kenya amesafiri zaidi, na unapata kwamba amekuwa akileta kina Mudavadi, kina Bai kuonyesha ile experience ya kushinda vikombe. Ukiangalia tangu Wanga akuje tumemaliza namba 2, 3, hata mwenyewe alimaliza top scorer.
Mhm.
Kwa hivyo ameacha hiyo legacy ndani ya Kakamega Homeboyz. Ndiposa leo hii tunapozungumza Kakamega Homeboyz inapigania taji kesho. Kupigania taji kesho ina maana gani? Ina maana kwamba tunaenda kwa zawadi wachezaji ambao wamekaa katika klabu ya Homeboyz zaidi ya miaka 10. Namzungumzia Alibai amekaa zaidi ya miaka 10, namzungumzia nahodha pia Moses Mudavadi amekaa zaidi ya miaka 10, Mutonyi, Ben Mutonyi amekaa miaka 10.
Mhm. Mutonyi, Boni Mutonyi.
Kwa hivyo hawa ni wachezaji waliamini kwamba ipo siku Kakamega Homeboyz itatua taji, na hii imefika, ni wakati wetu sasa, ni kesho masaa,
Wamesubiri. Mhm. Kesho Tusker wajipange.
kwa sababu Waluhya tumekuwa tukikunywa busa. Saizi hakuna kunywa busa tena, tunaendea bia. Hii ni tear gas, na maana ya kuja na tear gas, ikumbuke kwamba tulikuwa tukicheza mechi moja kule Bukhungu, wale watu wa ile timu nyingine huwezi wataja, walitukimbiza mpaka Lurambi, alafu tukakuja tukacheza na Gor Mahia hapa, wakatutoa meno, wametuvunja miguu.
Ehe. Mm. Mhm.
Kwa hivyo kesho nimeamini Tusker wanaweza kuwa ni walevi na walete shida. Kwa hivyo wakileta shida, mimi natupa tear gas.
Eh.
Tear gas ikiwa
Na nyinyi si mtakuwa mnakuja busa kesho?
sasa hizi sasa walio tumetoka kwa busa tuko kwa bia. Kesho tunataka bia.
Mm.
Unacheki sasa? Ni kuwalipua tu mara moja moja.
Zuia hapo hapo, tutakuwa tunaendelea na historia ya busa na bia. Sasa kileo tunakuuliza, kesho kuna fainali kati ya Kakamega Homeboyz na Tusker katika uga wa Nyayo mwendo wa saa 9 alasiri. Je, nani atatua taji hili? Je, kati ya Tusker na Kakamega Homeboyz nani atatua taji la fainali ya Mozzartbet Cup? Sema nasi kupitia 22155 au kupitia Hassan Juma au Tamogira Jeff, na bila shaka yote tutasoma jumbe zako baadaye. Kabla ya kwenda mbali, mtazamaji, tupate kimbwanga cha siku ndio tuendelee kwa njia taratibu.